Karibu sana kwenye showcase. Mimi nayokaribisha naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa, na leo tumeanza na vibe kidogo hivi na tumecheza kidogo, lakini mimi nilikuwa nafundishwa style. Wimbo unaitwa Antena kutoka kwa Zuhura Zuchu kutoka WCB. Niko na mwanadada anaitwa Neema na niko na mwanadada anaitwa Digna kutoka Professional Crew. Kwa watu ambao tunakwenda sana kwenye maharusi, inawezekana ushakutana na kundi linaitwa Professional Crew. Ni kundi fulani hivyo ambao ukibatika sherehe yako akawepo, basi ujue mtaenjoy sana, kwa sababu ni wadada ambao wanapendeza hivi, na wanaume wapo pia eh? Na wanaume wanapendeza vyuti fulani hivi, sio suti, vyuti fulani hivi vinawaka, na wadada wanakuwa na mastyle tofauti tofauti. Sasa kuna kitu kilinifanya niwatafute baada ya kuona mna trend sana na Professional Crew, harusi za sasa hivi zimekuwa zimechangamka sana. Kasema haiwezekani, lazima nipate nafasi ya kuzungumza na wachache kati ya wengi ambao mnawakilisha Professional Crew. By the way, karibuni sana.
Asante sana.
Na uhakika wewe ndo Neema, na uhakika wewe ndo Digna. Karibuni sana.
Asante.
Nianze mbali kule. Digna, jina halisi in full name, jina la passport, unaitwa nani?
Naitwa Digna. Naitwa Digna Tadei Malia.
Tarehe Maria.
Malia.
Mwenyeji wa mkoa gani?
Moshi, Kilimanjaro.
Moshi. Okay. Sawa, karibu sana kwenye showcase.
Asante.
Digna, nyewe mkwenu mkoa ngapi?
Kwetu tuko wawili, mimi na kakaangu.
Okay. Kuna mtu yoyote ana fani ya muziki kwenu?
Hapana. Kakaangu anapenda kusikiliza.
Okay.
Yeah. Mimi napenda kusikiliza na kucheza.
Kusikiza na kucheza. Kabla ya nyinyi ndugu wawili, nyuma kuna mtu yoyote kwenye familia labda pengine alikuwa anafanya muziki, ukisikiza story za kina baba, uncle na watu wengine?
Hapana.
Okay.
Hapana.
Neema, nije kwako sasa. Ni Neema ndo jina lako au ni AKA?
Neema ni jina langu.
Full name ni nani?
Neema Penuel Multiply. Ply.
Multiply ndo jina la Kibantu kwako? Mimi nakataa.
Kweli.
Wewe mwenyewe mkoa gani?
Dodoma.
Dodoma. Kabila gani?
Msandawe.
Msandawe. Okay. Multiply ndo jina la ukoo wenu? Kwa nini lina uzungu ndani yake?
Sijui.
Okay. Na kwenu nyewe mmezaliwa wangapi kwenu?
Wawili.
Oh, kama Digna. Na mwenzako wewe ni mkaka au mdada pia?
Dada.
Dada. Wewe wa kwanza au mwisho?
Wa mwisho.
Mziwanda. Ndio maana una kisura fulani cha kudekadeka. Kwenu kuna muziki au na wewe muziki umeutoa wapi kwenu?
Kwetu.
Nani kwenu anacheza? Au kwenye familia nani ambaye anapenda muziki?
Kwa mimi na ndugu wengi, kwa hiyo sijakaa chini na kuanza kufuatilia.
Okay.
Kwa hiyo sijui.
Ulianzaje kupenda music? Mpaka ukafikiria yani dance, yani muziki mimi napenda, kwani usiimbe?
Ni
Ukaamua kusema mimi acha nikae kwenye sehemu ya kudance.
mamangu na babangu na chungaji.
Okay.
Kanisani tuna hivi vikundi vya kwaya kwaya, sijui kucheza. Nilianza kujiunga nikiwa mdogo.
Okay.
Ndio nilipoanza kupenda kucheza.
Na wazee wachungaji wapo wapi? Yani hapa Dar es Salaam wachungaji au ni mkoani?
Hapa hapa Dar.
Kwa hiyo ni mtoto wa kanisani kabisa.
Ndio.
Kanisani unafanya mambo na kwenye shughuli unafanya mambo.
Ndio.
Wazazi hawakukatazi?
Anakataza kwa nje.
Kwa nje.
Ya kwa kanisani anakataza.
Okay. Kanisani hawakatazi. Sasa ilikuwaje ukaingia kwenye Professional Crew?
Ilipitaga tangazo wanatafuta maids. Kipindi hicho bado nilikuwa nafanya kwenye vikundi vingine. Nilivyoona nikavutiwa nao. Nikabidi nijiunge.
Okay.
Yeah. Ndio nilipojiunga professional.
Na Digna, na wewe pia ilikuwaje ukajiunga kwenye Professional Crew?
Mimi alinitafuta na rafiki yangu. Yeye alikuwa anacheza kwenye kikundi kingine.
Okay.
So yeye akapewa taarifa kwamba professional anatafuta maids. Sasa kwa sababu alikuwa tayari yupo kwenye kikundi kingine, akaniambia kwamba wewe unapenda kudance, kuna kikundi wanahitaji maids kwa ajili ya kudance, kwa nikaenda kujiunga.
Okay. Wakati huo background yako ilikuwaje?
Nilikuwa tu napenda kudance lakini nilikuwa siko kwenye kikundi chochote, nilikuwa tu bado nasoma kawaida ila tu napenda kusikiza muziki. Yeah.
Sawa. Mbali na kudance, wewe unajishughulisha na nini? Ni mwanafunzi, unafanya biashara, unafanya nini?
Wakati najiunga nilikuwa mwanafunzi ila nimemaliza juzi tu.
Okay.
Nimemaliza chuo cha ardhi.
Okay.
Yeah.
Umemaliza diploma, degree?
Degree.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuna wasomi ambao wana enjoy music.
Yeah. Yeah. So apart from kusoma nilikuwa napenda music pamoja na sports.
Okay.
Nacheza volleyball. Kwa sasa hivi nacheza volleyball ila nyuma nilikuwa nacheza basket na netball.
Okay.
Yeah, ila kwa sasa hivi nacheza volleyball. Tunasubiria ligi ianze ya Dareva mwezi wa pili. Yeah, so kwa hichi kipindi niko naendelea na music.
Sawa. Neema, mbali na kudance, wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi, chuo gani?
Nasoma chuo cha ustawi wa jamii.
Okay. Unasomea nini?
Human Resource Management.
Okay. Uko mwaka ngapi?
Diploma ya mwisho.
Diploma ya mwisho. Okay, ni kitu kizuri. Umeona sasa? Sisi ambao tuko nje tukiona let's say professional crew, tunajua labda pengine ni mates tu ambao labda wameamua tu kujishughulisha kwenye shughuli zao za kudance, kwenye maharusi na shughuli mbalimbali, labda pengine sio wasomi. Kumbe kwenye professional crew kuna wasomi ndani yake. Kuna yeyote na kumbukumbu professional crew ilianzishwa lini? Au nyewe mliikuta?
Tunavyojua. Sisi tumeikuta, ila kwa jinsi nilivyosikia, nilivyoanza kuifuatilia, ilianzishwa 2019 officially.
Okay. Okay.
Ila mwanzoni ilianzishwa 2017 kwa kujitafuta tafuta bado. Walivyoanza kukaa sawa kwenye mstari. Unajua kila kitu kinaanza na ndio kinakuja kukoma.
Na chini mpaka kuna kuja.
Yeah. Kwa hiyo officially imeanza 2019.
Okay.
Yeah.
Imeanza kupata umaarufu mwaka gani? Ni hii miaka miwili, sio?
Yeah. Hapa.
Okay. Na ile idea ya kuingia na kibango na lile tangazo lile, nimeona kwenye show moja Digna anaingia pale mbele afu kashika kibango. Ile idea ilitoka kwa nani?
Unajua sasa hivi vikundi ni vingi and kila kikundi kinajitahidi kuwa na kufanya ubunifu ili kuweza kuattract wateja wengi.
Okay.
Kwa sisi huwa kiongozi wetu ndo huwa anatoa labda anakuja na idea fulani. Okay, sisi tunasema kama inafaa au haifai, then tunajaribu. Kwa tulivyojaribu kuhusu hiyo ya kibango, tukaona watu wameipenda, ndio tukawa tunaendelea nao. Ila bado tunaendelea kufanya ubunifu wa vitu vingine vinakuja vizuri zaidi ya kibango.
Na ule ubunifu wa kuingia kama waongoza meli, yani vile kama hostess, kuna nyingine mnaingia kama sijui mko kwenye meli.
Yeah, hostess.
Ni mawazo tu ambayo yanatokea, sio?
Yes.
Okay. Na zile costume mnakuwa nazo tofauti tofauti nyingi.
Ndio.
Aha. Tutarajie nini kwenye kikundi chenu? Kwa mtu ambaye hajawahi kuwaona, atarajie nini kwenye professional crew? Kwa sababu mfano leo wewe umeshamaliza chuo.
Yeah. Ndio.
Ukipata kazi utaacha kundi, utaendelea na shughuli zako nyingine au inakuwaje?
Mi siwezi kuacha kwa sababu napenda music.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitajitahidi sana, yani at least napata muda kidogo wa kwenda kwenye mazoezi. Yeah, niwe na hata kama sitapata muda wa kwenda kwenye kazi, lakini tu nitakuwa napita nafanya mazoezi naendelea kuenjoy music.
Sawa, nije kwako Neema. Kwa nini isiwe kudensi kwa wasanii kina Marioo, kina Diamond, kina Alikiba, kina nani? Kwa nini nyinyi mkajikita kwenye harusi na sherehe mbalimbali? Harusi, send off, sijui nini na nini?
Okay, kwangu kwenye kucheza kwa wasanii, kama nilivyosema mara kwanza, mimi sio kama ninaruhusiwa kufanya mambo. Hata kipindi kile video yangu ilivyo trend iliniletea kidogo shida nyumbani kwa mama.
Kwa mzee, kwa mama.
Sasa mama.
Sasa niseme nijipeleke kwa wasanii, hiyo inakuwa bora hata kucheza kwenye maharusi, kwenye wasanii ndio inaleta shida kidogo.
Okay. Shida inakuwa nini? Mama anaogopa nini ukienda kwa wasanii? Kuna nini?
Mamangu ni mchungaji, kwa nahisi kama anachokifanya ni ushetani.
Okay. Ushetani, okay.
Yeah.
Sawa. Acha nizungumze na raia kidogo. Kwa hiyo ambao unatazama ShowCaseTz, karibu sana na hujachelewa. Nikwambie tu niko na Neema pamoja na Digna, wanatokea Professional Crew, wanawakilisha wenzao na ni dance ambayo kwa siku za karibuni imekuwa kitake over sana kwenye sherehe mbalimbali, hiyo ya harusi, send off, ma kitchen party na masherehe mengine mengine mengi. Panapokuwa na MC, DJ na wageni waalikwa, chochote kinaweza katokea. Wanaweza katokea Professional Crew au vikundi vingine. Kwa Tanzania kwa sasa Professional Crew ndo wamekuwa maarufu sana, na baada ya pia Neema kutrend kwenye social media. Unakumbuka ni MC gani ambaye alisababisha wewe kuanza kutrend mkicheza?
MC Mshana.
Okay.
Pamoja na videographer wake. Maana bila videographer tusingepata ile video.
Okay. Siku ya kwanza ile video unaiona inatembea, ulijisikiaje? Ulitamani nyumbani pale uchimbe chini uingie au ulisema fresh tu?
Nakumbuka nilizima simu kwanza. Nilizima kwanza simu maana hizo simu nilizokuwa napigiwa nyumbani.
Mtu wa kwanza kukupigia alikuwa nani? Mama, baba au ni ndugu tu wa karibu, kwamba dada yako?
Dada yangu. Alikuwa wa kwanza. Wa pili alikuwa ndugu yangu mtu wa serikalini kidogo, kwa akanipigia simu.
Swali la kwanza lilikuwa nini? Nataka ile simu ya kwanza kupokea. Swali la kwanza lilikuwa nini?
Umejiona?
Ulijibu nini?
Hapana, sijajiona. Ndo.
Lakini ukweli uko umejiona au hujajiona?
Nilijiona.
Ulijiona eh.
Nilijiona.
Okay. Digna, kwenu hakuna shida?
Kwetu hawana shida. Kwa upande wetu sisi sijawahi ila tu wale labda wale marafiki ambao labda hawajui kama huwa wanacheza, ndo wakikutana sasa na hizo video, especially ile ya intro.
Ile ya intro ile.
Maana ile ndo imetembea sana. Kwa ile kila mtu ana screenshot ananitumia, hey, wewe ndo huyu. Yaani kwa unakuwa hata sipo comfortable.
Maneno ambayo yanazungumzwa mitaani na kwenye social media yanawaathiri chochote kuhusiana na kile ambacho mnakipenda?
Mimi kwa upande wangu hapana. Kwa sababu kwenye social media kila mtu ana uhuru wa kucomment anachojisikia.
Okay.
As long as najua anachokifanya kwangu hakina madhara na ni kitu ambacho napenda, kumi comment huwa hazinipi shida.
Okay. Kama ambavyo nikwambia awali, kama wewe ni mtu wa kutoka toka mara kwa mara, unakwenda kwenye sherehe, yani ni mtu ambaye ni mchangaji, inamaanisha sio mtu wa kuzamia. Unakwenda kwenye sherehe, nyimbo nyingi za harusi na sherehe mbalimbali utakuwa unazijua. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni nyimbo pendwa na zinachezwa sana. Bado niko na Neema, niko na Digna hapa kwenye ShowCaseTz. Najua wewe utakuwa una enjoy kwa sababu ni nafasi na fursa ya kipekee nimepata nao nafasi ya kuzungumza nao, na ilikuwa ngumu kidogo kuwa convince tukae chini tuzungumze. Sawa, kwa namna ambavyo mnatumika kwenye dance, kwenye hizi sherehe mbalimbali, mnajiona wapi baada ya muda mfupi kwenye Professional Crew? Makundi mengi yenye watu maarufu huwa hawadumu kwenye makundi. Digna ameshakuwa maarufu, wewe pia ni maarufu kwenye Professional Crew. Mnajiona wapi? Pengine mnataka kutengeneza crew zenu au mnafikiria kama Digna ni msomi ameshamaliza, anafikiria vitu vingine, atakuwa anakwenda mara moja moja akipata nafasi kwa sababu yeye anapenda music. Mwingine anasema nikishamaliza nachokifanya nataka niwe na crew yangu niisimamie. Nyie mnataka kufanya nini baada ya Professional Crew? Nianze na Digna. Aya, nianze ni kwako wakati Neema anajiandaa.
Kumbe ujanja wote ni kwenye kucheza tu, kuongea kwa.
Kweli.
Ehe, Digna.
Mimi kusema kweli, yani nafanya kwa sababu ni kitu tunapenda.
Okay.
So yani sijui nisemeje, lakini ni kitu tu ambacho napenda.
Kina mwendelezo. Yaani iko kitu ambacho nakipenda kina mwendelezo au kuna muda kitaisha.
Oh.
Mfano.
Hapana.
Nataka nikupe mfano.
Okay.
Mfano, Digna sasa hivi una mchumba?
Ndio.
Una mchumba. Mungu akakubariki, ukachumbiwa, ukaolewa. Alafu mume wako akasema mimi sitaki ujishughulishe na hiki kitu. Utakuwa tayari au?
Sitaki kujimaliza sana, lakini lakini kikubwa nitakuwa tunaendelea kusikiliza music kama kawaida na kucheza. Kama atakuwa ananiruhusu labda nitoke niende nikacheze, yani lakini nisiende kwenye harusi, si ndio?
Kwa sababu kucheza ni kitu ambacho kiko kwenye damu yako. Hatukatai, hata mimi napenda muziki. Napenda nikienda kwenye sherehe nicheze, na sio kwenye sherehe tu. Sehemu yoyote ambapo kutakuwa kuna muziki mzuri nikiupenda, sioni aibu kucheza tu kwa sababu pembeni yuko Good Luck au yuko nani, atajua mwenyewe na Mungu wako. Sio, umeelewa? Kwa kucheza kama ipo ndani ya mwili wako na ipo ndani ya damu yako, utacheza tu, utacheza kanisani, utacheza sehemu yote. Kwa sababu kama mtu ambaye hapendi kucheza, hata mchungaji amlazimishe kucheza. Yaani hata wimbo uwe mzuri vipi kanisani, hachezi, hachezi tu. Kwa sababu hana hiyo kitu. Wewe Mungu akupa hiyo karama hiyo, unajiona wapi baada ya chochote kitakapobadilika?
Huko mbeleni kama tutapata nafasi au opportunity labda ya kuenda juu zaidi, tutaendelea kuwepo na tutaendelea kucheza, Mungu akitupa uzima na afya. Yeah, kikubwa tu tuendelee tu
Kumwomba Mungu.
kumwomba Mungu.
Sawa. Neema, wewe upo kwenye uhusiano?
Ndio.
Ikitokea na wewe umeolewa, afu mchumba wako akataa usihusike kabisa kwenye mambo ya muziki, utakuwa uko tayari?
Hapa yenyewe hataki nicheze.
Lakini unakuwa mbishi.
Mimi ni mbishi. Ila nikishaingia kwenye nini, Mungu akinijalia,
Sasa kwa nini umsikilizi mchumba wako sasa wakati ndio muda wa kumsikiliza? Ili sasa tupepelee uhusiano na uchumba na tupate mambo mengine kutokea ya uchumba na ndoa itokee.
mimi as long as natengeneza hela kwa jasho langu. Ni kwamba mimi sipendi sana kumtegemea.
Okay. Yaani upendi kumtegemea mtu.
Sipendi kumtegemea. As long as na rukaruka, natoa jasho, hela ni yangu, huwezi kunipangia nafanya nini na hela yangu. Kwa hiyo, afu mimi ni mgumu sana kuomba hela. Sijui namba siwezi.
Okay. Sawa, katika hivi ambavyo mnavifanya, wazazi mnawasaidia vipi sasa? Au za kwenu hela zenu zinaishia tu kununua mabando na simu tu na mawigi na viatu vizuri na saa nzuri?
Hapana.
Maana watoto mna saa kali. Ene, ile mtakuja kunijibu tukitoka mapumziko mafupi.